Anaitwa Frenki, sijui yuko Frenki. Frenki ndio nani? Ni mtu wa QC. Wewe unamfahamu Frenki? Afisa mfawidhi QC. Huyu Frenki yeye ana tabia za kukagua, lakini inaonyesha hela zingine anaingiza mfukoni mwake. Alafu huko halmashauri nimeambiwa yuko mtu anaitwa Edmundi. Huyo Edmundi mnamjua? Alafu Edmundi anasaidiwa na mwenzake Edmundi Kajuni. Alafu yuko mwenzake anaitwa Denisi. Sijui ni Kibirizi, sijui ni hapa Katonga. Hapa hapa. Nimepata taarifa kwamba hawa mabwana yako wanayoyafanya ambayo sio sawa sawa. Naibu Katibu Mkuu RAS, shirikianeni na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Huyo wa kwangu wizarani sina haja ya kuendelea kusema sijui achunguzwe, sijui akae kwanza achunguzwe. Hapana, mtoe wakati mtakapokuwa mnaendelea kumchunguza. Akishatuhumiwa mtu anachunguzwa, lakini wakati anachunguzwa tunamtoa kwanza eneo hili, akae Mtanzania mwingine afanye. Na anayekuja mtahadharisheni, mwambieni waziri mkali sana, hataki mchezo kabisa. Tunataka watu waadilifu. Mimi ninafahamu Watanzania wako tayari kulipa kodi, lakini kodi wanayoilipa iende kweli katika mfuko wa serikali. Watu wanapata kisirani kikali sana wanapoona hela zinalipishwa haziendi katika mfuko wa serikali, badala yake anachukua afisa uvuvi anaweka katika mfuko wake, usiku anakutana na watu katika viti virefu. Hilo jambo linakera, alivumiliki. Na natoa angalizo kwa maafisa uvuvi wote nchi nzima wanaofanya kazi ya kukusanya ushuru wa serikali, wajihadhari. Hatuko tayari kufanya kazi na watu wasiokuwa waaminifu na waadilifu. Anakagua mzigo badala ya kulipisha haki inayoingia katika mfuko wa serikali na kutoa risiti au control number ya serikali, anaingiza mfukoni mwake yeye mwenyewe. Naibu Katibu Mkuu, hakuna suala la kuhofu. Wape watumishi wote unaowakabidhi vituo vyetu, wape KPIs, wape vigezo, na kila mtumishi mpe vigezo ndani ya miezi 6. Hakuna mtumishi kukaa katika kituo akawa yeye ni bwana mkubwa. Hatutaki watumishi ambao ni mabwana wakubwa. Tunataka watumishi ambao ni watumishi kweli wa watu. Ajue wazi kwamba amekuja pale kuwatumikia watu, anaitumikia serikali ya taifa hili, sio anakuja anageuka kuwa yeye ni bwana mkubwa. Anachukua pesa, hatoi control number, hatoi risiti, anachukua hela anaweka mfukoni mwake, na wakati mwingine anachochea udanganyifu. Hilo hatuko tayari kuendelea kuliona jambo la namna hiyo. Mimi maneno yangu yameishia hapo. Kote nchi nzima, anayejijua yeye ni afisa uvuvi asiishie kukusanya fedha za rushwa tu, afanye kazi ya serikali kwa uaminifu na uadilifu. Lakini kama haitoshi, awe na ubunifu pia wa kuwasaidia wavuvi kupata fursa nyingi zinazotangazwa na serikali ya awamu ya 6 ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Anakaa afisa uvuvi kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Ukimuuliza, wewe afisa uvuvi katika mwalo huu, hebu niambie umeshamsaidia mvuvi gani walau kupata mkopo nafuu kutoka kule halmashauri ya wilaya? Hana. Mvuvi gani uliyemchukua ukampeleka hata NMB? Hana. Mvuvi gani uliyemchukua ukampeleka CRDB?
Hana. Mvuvi gani uliyemsaidia jambo lolote? Hana. Basi yeye pale kazi yake ni moja tu, kuchukua ushuru, na ule ushuru sehemu mfukoni mwake, sehemu ndogo inaingia serikalini. Haiwezekani. Hayo ni mambo ya kizamani. Tunataka maafisa uvuvi waliokuja kufanya kazi wafanye kazi kwa vizuri, waingize hela za serikali vizuri, wawasaidie na wavuvi, kuwashauri na kuwaongoza katika njia za kuweza kupata fursa za kuweza kutumia fursa nyingi sana anazozitangaza na kuzileta mama yetu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Wavuvi hoye! Asanteni sana, Mungu awabariki sana.